Tunaishi na watu ambao ni marehemu. Msukule unaotembea. Kuna misukule ya kiroho na misukule ile ya kudawa chawi. Hata kama una jina lililokufa, hata kama una mazingira ya kufa. Nilitamani kuongea na wewe kitu kimoja. Umewahi kusikia mtu aliyekufa anakaa pamoja na watu ambao wako hai? Na huu ndio ukweli ambao nilitamani kukusimulia siku ya leo. Kuna watu wanaishi wakiwa wamekufa, lakini kwa macho ya kibinadamu tunaweza tukawa tunawaona, tunatembea nao, tunakula nao, tukafikiri ni watu wazima. Wengine tuko nao kwenye nyumba za ibada, tunajua ni watu wazima kabisa, lakini ukweli ni kwamba hawa watu wanatembea hali ya kuwa wamekwisha kufa. Nina ushahidi mwingi sana, tunaishi na watu ambao ni marehemu. Ninao ushahidi kwamba tunaweza kuishi na hata na kiongozi wa dini ambaye ni mkubwa, lakini amekwisha kufa, amekufa, ila anaishi. Tunakula naye, tunakunywa naye, tunatembea naye, na muda mwingine tunafanya starehe pamoja na yeye, tukijua tunafanya na mtu ambaye yuko salama. Tunaishi naye, hatujui kama amekufa. Nilipokuwa nikifikiria, kuna viongozi wa dini fulani walikuwa na injili yao inayozungumzia wanafufua wafu. Nikawa sijajua anatumia maandiko gani habari za kufufua wafu. Sasa nilipochunguza kwa umakini vizuri, nikagundua kwa nini anasema yeye kanisa lake linafufua wafu. Nilipochunguza vizuri yale maandiko, nikagundua kumbe unaweza ukamhukumu mtu pasipo kujua misingi yake ya imani na ile kauli ameitoa wapi, na kusema yeye kanisa lake au imani yake ana uwezo wa kufufua wafu. Wafu tunaowazungumzia hapa ni katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 3 na mstari wake kuanzia wa kwanza, ambapo maandiko yalianza kwa kusema kwamba kwa kanisa lililoko Sardi andika, najua matendo yako, najua sijui nini zako, una sifa za kuwa hai lakini umekufa. Huyo anayeambiwa ana jina la kuwa hai ni sawasawa na kiongozi wako wa dini ambaye tunamuona kwa kawaida kwamba yuko salama, lakini amekufa, amekufa, amekufa. Huu ndio ushahidi, ni ushahidi kwamba watu wanatembea wamekufa. Na kifo kinachozungumzwa hapa ni kile kifo cha kiroho. Mtu amekufa. Kuna aina mbili za vifo, rafiki yangu. Kuna kifo cha kimwili, ni ambacho roho hutengana na mwili. Kifo cha pili ni kifo cha kiroho, ambacho hiki kifo cha kiroho ni mwanadamu kutengana na Mungu. Wakati Mungu amemuumba Adam, akamweka kwenye bustani ya Eden, akamwambia kazi yako Adam ni kuilima bustani na kuitunza. Adam akawa anaishi mahali pale. Mungu akaona mwenyewe sio vema, akasema hapa nimtengenezee Adam, nimfinyangie mtu wa kufanana naye. Akamtengeneza kutoka katika ubavu wa Adam mwenyewe mwanamke, na yule mwanamke akawaweka katika bustani moja ya Eden. Kazi yao ni kuilima na kuitunza. Masharti ya bustanini yalikuwa ni kwamba unaweza ukala matunda yote ya miti ya bustani na mengine yote ukala, lakini usiguse tunda la mti wa katikati wa ujuzi wa mema na mabaya.
Hapa watu wengi wamejaribu kutafuta tafuta, wengine wanasema kwamba Mungu aliwazuia wasitende tendo la ndoa. Wengine wanasema Adamu na Eva katika bustani, lile tunda la katikati ilikuwa ni kufanya tendo la ndoa. Hayo ni mawazo tu finyu ambayo wewe unakuwa hujui. Labda leo nikupatie kitu kimoja. Kuna ushuhuda huu wa kweli. Jamaa mmoja aliweza kuwa na rafiki yake, walikuwa marafiki wawili wa kiume, marafiki walioshibana kweli. Huyu jamaa mmoja alikuwa ni tajiri. Kati ya wale wawili, mmoja alikuwa ni tajiri, alikuwa na jumba zuri lenye vyumba 10, na lile jumba lake kila chumba amekiwekea milango, kiko vizuri, kinapendeza. Wakati yule mwenzake alikuwa ni mpangaji. Yule mpangaji maisha yake yalikuwa ni ya kawaida, tena maisha yake duni tu. Lakini siku moja huyu tajiri akapata scholarship, anatakiwa kwenda kuishi Marekani ili aweze kufanya masomo yake ya elimu ya juu. Akapiga mahesabu, hapa karibu nimpe nani fursa ya kukaa katika nyumba yangu. Akamwita rafiki yake, akamwambia, rafiki yangu, sikia, hii nyumba nataka nikukabidhi. Mimi nasafiri kwenda Marekani, nitaishi huko kwa muda wa miaka 10, lakini nitarejea tena, masomo yangu yatakayokwisha huko. Ndugu yangu, sikiliza, ninakuomba, nyumba hii ina vyumba 10, twende nikukabidhi vyumba vyake. Wakaingia chumba cha kwanza, akamwambia hiki chumba kizuri, unaweza kukaribisha ndugu jamaa na marafiki wakaishi. Akamzungusha vyumba vyote akamaliza. Chumba cha 10 akamwambia, hiki chumba usifungue tafadhali, kina vitu vyangu. Maana kile chumba alikuwa amekusanya vitu vyake vyote vya mle ndani, akavifungia ndani ya kile chumba. Akamwambia fanya mengine yote, lakini ndani ya chumba hiki usije ukafungua. Yule rafiki akasema asante. Ushuhuda huu tuliopata kwa mchungaji mmoja, alikuja chuoni kwetu kutufundisha semina moja nzuri ya mkazo wa kiroho. Ilikuwa miaka iliyopita kidogo. Na mimi leo nimeona nikupatie kisa hiki. Yule ndugu alipokaa pale kwenye ile nyumba, mwaka wa kwanza ukapita, mwaka wa pili ukaendelea, mwaka wa tatu ukaendelea, mwaka wa nne ukaendelea, mwaka wa tano ukaendelea, lakini anakaa kwenye nyumba ambayo amepata fursa kukaa ndani ya vyumba 9. Chumba kimoja alikuwa hajapata fursa ya kuingia ndani yake. Unafikiria nini? Kwamba pale kwenye kile chumba yeye binafsi alikuwa anapata picha gani akienda kwenye kile chumba? Akifika kwenye mlango wa kile chumba alikuwa anawaza nini? Naweza kufikiria jambo hili, ndio nataka nikwambie. Wazo la haraka haraka, watu wengi tunaweza tukafikiri labda kile chumba kilikuwa na mambo yake ya kiushirikina. Hilo ni wazo la kwanza, hata wewe umeliwaza. Lakini wazo la pili, kwa nini alinikatalia nisiingie ndani ya kile chumba?
Ni kitu gani ambacho natamani kukufundisha kupitia kisa hiki?
Yule ndugu kwa taratibu sana aliweza kufikia kiwango cha kuanza kutamani kuingia ndani ya ile nyumba, ili kwamba ajue ndani ya chumba hiki kuna nini. Lakini kitu cha pekee ambacho alitakiwa kuwa anakikumbuka, ambacho ndicho siri iliyokuwemo ndani, majirani wote waliomuona asubuhi moja wanakutana na yule ndugu anatokea kwa nyumba ile, mwenye nyumba akiwa hayupo. Mwaka wa kwanza ukapita, Mwaka wa pili ukapita, mwaka wa tatu ukapita, na watano na wa sita na wa saba, wakimwona anaingia na kutoka ndani ya mtaa ule ule wa ile nyumba ilipokuwa watu, kuna wageni wengi walikuwa wamehamia, nao walijua ile nyumba moja kwa moja ni ya huyu bwana ambaye alikuwa rafiki wa yule tajiri, na walikuwa hawaelewi kabisa kama ile nyumba ni ya tajiri mmoja ambaye alisafiri kwenda Marekani. Sasa kitu kimoja, yeye siri ilikuwepo ndani, yeye binafsi alikuwa akitoka kokote atokako, alichokuwa anakitafakari wakati wote ni kwamba hii nyumba imepewa ruhusa ya kukagua vyumba vyote, lakini chumba hiki ilizuiliwa na mwenye nyumba. Sasa jibu la wazi ambalo lilikuwa linaingia kwake, hapa sio kwangu. Na hicho ndicho Mungu alichokifanya kwenye bustani ya Eden. Akamwambia Adam, matunda yote ya miti ya bustani unaweza kula. Adam hakuwa ameilima bustani, Mungu ndiye aliyeilima na kuipanda bustani. Adam alichotakiwa kukizingatia ndani ya bustani ya Edeni ilikuwa ni lile tukio la kuzuru bustani nzima, na wakati akiendelea kuzungukia bustani atambue wazi kwamba hapa sio kwangu, nimeambiwa nile matunda yote, lakini mwenyewe aliniambia tunda la katikati nisile. Kwa nini nisile? Kwa manufaa yake yeye aliyeniambia nisile. Sasa Adamu akavunja masharti. Hiyo ndio kisa cha mwanadamu kutengana na Mungu. Kifo cha kwanza kikatokea. Mungu akamtenga Adamu katika bustani. Baada ya Adamu kula matunda, Mungu alimleta malaika mlinzi na upanga wa makali kuwili, na uwezo wake wa malaika yule ulikuwa ni mkubwa, ili kulinda Adamu asirudi bustanini. Lakini bado huruma za Mungu ni nyingi sana. Akaweza kumrudisha tena mwanadamu katika himaya yake kwa kumruhusu Yesu Kristo kuzaliwa duniani ili aweze kukujia wewe na mimi tuweze kupata neema ya ukombozi. Ndugu yangu, sikiliza. Ndio maana Biblia inasema pale kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 2, anasema sasa unapaa kwenda kuyaimarisha mambo yako yaliyosalia, hata kama una jina lililokufa, hata kama una mazingira ya kufa, lakini jina yako liko hai, basi tafadhali nenda kaimarishe mazingira yaliyosalia yanayotaka kufa. Na maana ukikumbuka ulikoanguka ukatubu, liko neema, liko tumaini, iko nguvu ya msamaha ya kuweza kusamehe pale ulipo. Ukimrejea Bwana, Bwana atakusamehe. Madam uweze kukubali kufufuliwa upya, uikimbie laana ya kutembea ukiwa ni marehemu. Msukule unaotembea, kuna misukule ya kiroho na misukule ile ya kudawachawi. Sasa wewe uliyekufa kiroho, rafiki yangu, umekwisha kupumbazika, unatakiwa kufufuliwa upya. Nenda ukayafufue mambo yako yaliyosalia, ili umrejee Bwana na Bwana akusamehe.